Kwenye kaunti ya Kilifi, familia moja kutoka kijiji cha Mangudho, wadi ya Sokoke, eneo bunge la Ganze, kaunti ya Kilifi, inaitaka serikali kuwafidia kwa mauaji ya mpendwa wao ambaye aliangamia wakati wa shambulizi la kigaidi lililotokea eneo la Budhei, kaunti ya Lamu mnamo tarehe Januari mosi mwaka huu. Familia hiyo inadai mwenda zake alipoteza maisha yake akielekea kazini wakati shambulizi hilo lilitokea. Fatuma Bugu anaarifu zaidi.
Ni familia iliyoachiwa kovu, kaburi hili la mpendwa wao likisalia kuwakumbusha siku ya shambulizi lililotokea na kuwapokonya mpendwa wao. Celestine Kazungu ambaye sasa ni mjane anadai mumewe aliaga dunia kwenye shambulio hilo wakati akielekea kazini. Anadai washukiwa wa ugaidi walishambulia gari lao.
Alikuwa akifanya kazi na kampuni ya Wachina Lamu Port. Alitoka nyumbani tarehe 4 mwezi wa kwanza kuelekea Lamu Port. Ilipofika tarehe 17 alipatwa na mauti yake.
Ujumbe ukaja ghafla kwamba Jumaa amepatikana na tendo la kigaidi ambalo lilifanyika kule Lamu.
Mbali na makovu aliyoachiwa moyoni, Celestine aliachiwa mzigo ambao hakuwa na budi kujitwika, hususan kuilea familia yake kama mjane.
Huyo ndo ambaye alikuwa ameshikilia majukumu, wale wengine wako nje, mwingine ni yule ambaye alikuwa yuko pale pia, mkubwa wake yeye. Yule mkubwa alienda na yeye pia akamfuata mkubwa wake.
Nilikuwa naomba kama itawezekana niweze kumpa fidia mwajiri wa yule bwanangu, kwa sababu yeye alikuwa ndio tegemeo katika hii familia.
Familia hiyo sasa inaitaka serikali kuhakikisha masuala ya fidia yanazingatiwa kwa ukamilifu ili kufaa jamaa waathiriwa.
Wale wa China walisema sisi by right tusilipe kwa sababu tumekuwa contracted by the government ambayo ili promise kutulinda, kwa sababu tulikuwa tunajua hii ni area ambayo ina hatari. Lakini mwaka jana we lost 7 workers na hivi tumelose huyu mmoja na wengine wako hospitali, hatujui kama nao watapita. So sisi tumekupa hiyo 100,000, na kama ni pesa nyingine mpaka through kuvutana vutana na serikali tuone.
Fatma Bugu, NTV, Mombasa.